Yes, hello, good morning, good morning my people. Habari yenu? Natumai nyinyi nyote mko wazima. Kama vile mimi nashukuru Mungu amenilinda, Mungu ni mwema mpaka sasa hivi. I really thank God. My people, Senior Dave amefika mahali sasa ni mimi nimeona there is a deadly mission ambayo iko mbele yake, huku kwa kwenda kumtafuta babake Kafue. Manake huku ndiko kunaaminika akishapata babake Kafue ndiye atakuwa amefanikiwa kupata babake, manake wanakusudiwa wako sehemu moja. Hey, my people, na ni Malindi. I'm telling you people, mimi nimeangalia, nimeshuhudia hizo mambo zote, and my friends, I can tell you, hey, sometimes mtu anaweza akaona ni kuongea tu, ninazungumza tu, but I'm telling you something ambacho you will see it, ambacho you will realize what is it. Kama ni Malindi kweli, hapo ni kichinjio, ni kichinjio. I'm telling you my people, usione DCI Fred ni mjinga wa kuambia Senior Dave hakuna. Sasa imefika mahali hatuwezi nyamaza nyamaza tu hivi mpaka wewe lazima ujiami. Manake DCI Fred anajua na from the look of things na vile ameweza kufanya utafiti hapa na pale na kumuoji Elvis, ameshaelewa. So kuona mpaka DCI Fred amefikia maamuzi kama hayo, jua the mission which is in front is a deadly mission. Ni mission ya kifo, ni mission yenye inasema it's either they take our lives or we take their lives, na tuchukue kile ambacho tunakihitaji. That is the kind of mission ambayo Senior Dave anapambana nayo sasa hivi. My people, ndio kuingia naingia ndani ya mjengo, na kabla sijaanza kuzungumza kile ambacho nilikuwa nakiwania kukizungumza, naomba weka like kwa hii video, manake I know you are my people, I'm also your person, I'm your person pia. My people, babake Kafue mimi nimemuona to a point ni kama amesilimishwa, ni kama kuna venye amesilimishwa, hata China mnaweza pata amebadilisha jina, hata amevalia hata ya Kiislamu kabisa ya Kimijikenda, mpaka akashonewa mpaka kofia hiyo, hata inakaa ya Kimijikenda. Manake wa Mijikenda ukiangalia mostly ndio wanafaa hata ya zingine zinakaa kufanana kama za Nigeria. That is why mimi naweza nikaconfirm nikakwambia kweli babake Kafue kuna uwezekano yuko Malindi. Na penye nimeona Senior Dave wamefunga safari ya kuja kuwatafuta, mimi nilijaribu kumpigia Senior Dave, but you know ile kitu unajua, mtu mwingine anaweza akaniuliza, wewe ulisema au yuko mbali na Malindi, mnaweza kukutana mkazungumza. The problem is sasa hivi wakati wamesema they are coming to Malindi, they have already came, wamefanya hiyo shughuli na either wamerudi ama bado ndio sasa tunaona hizo video wakati shughuli yenyewe isafanywa. So you see, hapo ndio manake hatuwezi tukakutana, but ingewezekana mimi ndio nilikuwa nasema kwa mapema, yeye mwenyewe atutafute aseme ni wakati fulani ninakuja ama niko njiani, we would have tukutane na yeye na tumsaidie, manake hapa ni mahali tunakuelewa na tunajua ni wapi ambako hakuna kitu mbaya kama mwenyeji anaweza akachua mashimo, hata kama sijui exactly wanakaa wapi, lakini unaweza nikawaonyesha hii ndio barabara tuende, ndio kama ni ya kwenda Shakahola, I know the road, njia ninaweza nikasijua. From there we can trace tuweze kupata hizo njia zenyewe ni wapi wameingilia. But hilo halina shida my people, ile kitu iko hapa na ile kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumzia, hii mambo ya Senior Dave.
Na magaidi. Kwa mfano huyu Bravo, the same way unasikia Bravo yuko na kiburi vile anazungumza mpaka unaona ni kama yeye alishachukua dunia akashaamua hii dunia ni yangu. My people, haya mambo yote yatafika mwisho, and I'm telling you this. Manake kama yuko Malindi na kweli akisakwa akipatikana, and I can see my people, naenda kuangalia hizo presi vizuri, I can tell sasa hivi Bravo na hiyo kiburi yake na kujifanya kwake yeye ndiye amefika sasa. I'm telling you, Bravo lazima atamalizwa. Bravo atamalizwa. Sasa we have another DCI, new DCI in place. Senior Dave, DCI Senior. Na kuambia huyu senior yeye hatafanya mchezo. For sure vile mimi namjua senior na ile mbio yake, hata unaonanga siku zingine ikisapatikana eti huyu ni gaidi amepatikana, yeye hana ile eti mchukue pole pole muulize sijui nini. Yeye unapata ameanza kumcharasa makofi immediately. I'm very sure ile kitu senior atakifanya, senior hata ngojea kurelax na kungojea oh, tulikuwa tumuulize kitu fulani wala nini. The moment anaona imeanza kukaa ngumu, marisasi inatembea. I'm very sure Senior Dave atatandika mtu marisasi yenye hajaiona. For sure, unajua kitu yenye inafanya ninakuambia mimi naona Senior Dave akienda kumuua DCI, akienda kumuua huyu Chorea, huyu Bravo, not Chorea, Bravo. Ni kwa sababu mtu mwenye ameshika bunduki mara ya kwanza na ile experience bado haijaingia vizuri, yeye the moment amenyosha bunduki anajua hapa ni kulipua. Na yule Bravo yeye anaweza akajua hawa watu hata kama wataninyooshea bunduki hawata shoot, kwa sababu wanajua mpaka waseme hapana, kama ni hivyo wacha tuzungumze kwanza. Wapi baba Senior Dave? Wapi mtu fulani? Wapi Charles? Wajaribu kutafuta tafuta. Kuna ile courage yenye mtu anajipea, anasema hapa hawatanipiga, manake mpaka wahitaji information fulani kutoka kwangu. But I'm telling you my people, mimi ninaona Senior Dave akikutana na Bravo na kumumiminia marisasi mbio bila hata kujua kama alikuwa ulizwe swali lolote wala chochote, huyu mtu anaenda kukula marisasi tere. And that is what I'm seeing my friends. Na sasa hivi kwanza jana nimesikia DJ Fred akiambia Senior Dave hii mission alianza mwenyewe na ata make sure amemaliza hii mission. That is the same same words my people I told you. This mission started with DCI Fred. Despite watu wengine kuingilia katikati mpaka Charles akakuja kupata nafasi ya kupenya. But mimi niliwaambia this mission will end with DCI Fred. The same way alianza hiyo mission wakiwa na Senior Dave. Hata sasa inamuita DCI Fred, DCI Senior. Wakiwa na yeye walianza hiyo mission wakiwa wawili hivi. But sasa ilipoingia ikaenda kwa Chorea, mara Njegi akaingilia, ikatoka hapo imeenda kwa Charles. Charles ndio hao Ibrahim sijui nini, bad omen na mambo mengine yameenda mingi. But now tusife moyo, let's continue praying and I know this mission is going to end soon. Na hii mission itaisha na hawa watu wawili, DCI Fred na Senior Dave, the same way they started the mission. That is what I know my friends. But anyway, ndio naingia, ndo tunaanza kuangalia vipi. Yesterday I've been busy and the other day, but nikiwa nimerudi everything is in control. Msijali. Malindi, we will help everything mpaka mambo yawe sawa. Anyway, Mungu awabariki. Tukutane on the next video tukiangalia sasa vile Bravo akienda kutambalishwa na kumalizwa. Muwe na wakati mwema.
Bye bye.